Anapata uelewa na mambo yanaenda na ngoma zetu pia zinalia, tunaulizana pia huko.
Yeah.
Basi mambo yote yanakuwa ni mukide.
Yeah.
Noma sana. Oya, taarifa tu kwamba tuko live YouTube sasa hivi, na kama wewe unasikilizia basi make sure unaingia pale na una subscribe, inakuwa rahisi sana kuweza kujoin kwenye kikao cha kamati kuu ya burudani. Tayari mwenyekiti kashawaita watu kwenye meza.
Mwenyekiti akiwa na kitambi chake, akiwa amevalia kihuni, kwa sababu mwenyekiti ni muhuni.
Ni fulani hivi. Hatari sana.
Bwana, sasa kikao cha kamati kuu ya burudani akija kusa tutarudia tena hapa.
Yeah.
Lakini tunakuwa
Bana, ndugu yetu karibu bwana. Karibu pale. Ukae, una maswali fulani vya kujibu.
cheki alivyo mixing akacheka.
Una maswali muhimu sana. Pale pale.
Kacheka.
Au tuite polisi. Ah, sawa.
Humo ndani ukiingia unaongea, yani lazima utasababisha tafukuzwe kazi hapa.
Lazima uongee, lazima uongee.
Mbona yule aliingia na kuongea?
Akakaa.
Kwamba studio ilikuwa ni ndogo mkashindwa
Wakati tuna mjumba hapa kama dhahabu. Hatari sana bana. Yeah.
Tunakuwa tunaangalia leo hii kwa nini bado kuna changamoto ya wasanii kufanya show kwenye nchi zisizozungumza Kiswahili.
Yeah. Yeah, unajua wengi wanafanya kwenye show, kwenye nchi ambazo show zao ni nchi ambazo tunazungumza Kiswahili sana. Tumemtaja juzi Jay Melody, piga sana show Kenya, Mombasa na nini, umeelewa?
Yeah.
Yote hii kwa sababu jamaa wanatuelewa na sisi tunawaelewa, tuna kitu ambacho tuna share. Lakini kuna mataifa ambayo sisi binafsi huwa tufiki au kufika kwake ni kwamba wanaenda wachache sana, kwa sababu maybe kuna connections au kuna vitu management inajua namna gani ambavyo inatakiwa kufanya.
Yeah. Yeah.
Lakini wasanii wetu wengi huwa hawaendi kupiga show kule ambapo wengi wao huwa hawazungumzi Kiswahili. Umeelewa eh? Tunataka tujue changamoto ni nini. Leo mjadala huko mezani na tunaangalia uzuri hapa.
Yani vitu vya kujadili vipo.
Yeah.
Yeah.
Tuna mangoma kibao, yani na mangoma kibao ya kuyacheza pia, lakini tunatamani tukiondoka hapa tuondoke na kitu, tuwe
Yeah.
Yeah.
tumejifunza pia. Isiwe tu zile interview za oya oya kwanza kukuuliza una bebe ngapi. Tuende kwenye kujenga industry yetu.
Yeah, kweli.
For real.
Wewe kwa mtazamo wako Mixinga, kwa sababu mimi sikuchukulii sasa hivi ambavyo labda nilikuwa nakuchukulia miaka miwili nyuma kwamba ulikuwa bado mdogo unajitafuta.
Yeah. Yeah, kweli.
Sasa hivi unaweza ukapewa show sehemu na ukapiga na watu wakaondoka wanasema watu wamefurahi.
On fire. Yeah.
Wewe mtazamo wako ni upi?
Hiyo nazungumza kwa mimi sasa.
Yeah, zungumza
Yeah.
Yeah.
kwa sababu wewe mimi nachokielewa ni kwamba umejizatiti kuingia kwenye game.
Yeah.
Maana yake unaelewa nini ambacho unatakiwa kufanya.
Kabisa.
Yeah.
Okay, kwa mtazamo wangu mimi nahisi kikubwa ni lugha. Yeah, kwa sababu asilimia nyingi sasa hivi Kiswahili kimetanuka sana, lakini kuna baadhi ya mataifa pia wanatamani kukijua Kiswahili, lakini wanakijua vipi? Sio kwa kupitia nyimbo, kujifunza. Kwa hiyo inakuwa ni kuna ugumu fulani hivi, tofauti na wenzetu Nigeria au baadhi ya nchi sijui Uganda, ambao ukisikiza hata nyimbo zao wataingiza kilugha chao kidogo na Kiingereza. Kwa hiyo mtu atakipata tu ile title anajua kabisa huyu anachomaanisha ni kitu fulani. Tofauti yetu sisi huku ni hiyo. Yaani hicho kitu ndo ambacho nahisi kinatuangusha kwa mtazamo wangu mimi.
Sasa kwa mfano tunasema kwamba music ni international universal language, au sio?
Yeah. Yeah, yeah.
Kuna mtu Mchina elewi lakini ana bang muziki wako mixing.
Yeah, kubeng, sasa kubeng sio kupata show, unaelewa?
Umeelewa?
Kubeng sio kupata show.
Kama ngoma yako inasikilizwa zaidi China, huwezi kwenda kufanya show China.
Okay, hapo patamu. Hapo kwenye kusikilizwa.
Hata kama ndio, hata kama hawazungumzi Kiswahili.
Yeah. Okay. Yani issue sio hivyo. Yani kwamba kubeng sio shida. Issue watu waelewe. Yani hata kama wanakuja kwenye show yako watabeng tu, watacheza pasipo kuimba na wewe.
Hasa kama ngoma zishafika, utaimba.
Wataimba nini? Yani mtu atacheza tu, wataimba nini?
Kwa mfano Mavokali Mapopo.
Okay.
Si umeisikia?
Yeah.
Si unajua namna ambavyo ile ngoma imeenda viral?
Yeah.
Unataka kuniambia kwamba Mavokali hawezi kwenda kupiga show maybe Thailand?
Inawezekana, lakini sasa ukisikiza hii nyimbo nzima watu wamekalili ile sehemu moja. Kwa hiyo ina maana watu watakaa kimya nyimbo nzima, watafikia pale ndo.
Hamna bala.
You got me. Najua umenielewa hapo.
Hamna bala.
Au bro nimeongeaje?
Hamna. Labda kama kuna changamoto nyingine, lakini mimi nafikiri hiyo ni ya kawaida.
Yaani mimi nimeongea kwa mimi mtazamo wangu. Unajua kila mtu ana mtazamo wake. Kwa mfano hata naweza nikachora namba 6 hapa, kwa kuwa ukiangalia ni 9.
Yeah.
Ila mimi kwangu ni 6.
Okay.
Unajua?
Wewe kitu gani ambacho kinaweza kukupa wewe changamoto cha kwenda kufanya show nchi ambazo jamaa wanaongea tu English au lugha yao, hawaongei Kiswahili?
Yaani issue sio changamoto, hakiwezi kunipa changamoto kwa sababu mi kabla kuingia kwenye mainstream nilikuwa nafanya band. Still nafanya band. Na nishazunguka zunguka Zanzibar wapi wapi na sehemu huko tunaimba Kiswahili. Mtu haelewi lakini anacheza kwa sababu
Universal language.
ya okay, yeah.
Yeah.
Kwa sababu hiyo. Lakini ukija kwenye reality, yule mtu ambaye anacheza huo mziki kukupatia wewe show kwenda kule labda kwenye festival ambazo zinahusisha sana Waafrika. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Yeah, kwa hiyo yani ndo tunarudi pale pale. Issue ni lugha.
Oya.
Kwamba
Kwamba hapo si kuna mapromoter hapo.
yani design ninachokiona kwamba labda inawezekana pia tunaona mfano juzi Sholo Mwamba alikuwa zake Ujerumani
Yeah.
Yeah.
na kulikuwa kuna wasanii wengine wametoka nchi nyingine za Kiafrika, lakini tamasha lenyewe waliloenda kulifanya ni tamasha la muziki wa Kiafrika, yani kuenzi ule muziki wetu wa Afrika na nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa alikuwa lile tamasha ambalo lilikuwa limelengwa moja kwa moja na wale wazungu wa Jerumani, yani wanataka vibe la nani.
Mjerumani akienda pale unajua kapenda tu vibe.
Yeah, yeah.
Yes, kwa hiyo sisi hapa ambacho tunajaribu kukiona, tunatamani yani isitokee eti uitwe Mixinga kwa sababu kuna tamasha la Waafrika.
Africa. Yeah, yeah, yeah.
Waswahili, yeah.
Hiyo sasa mimi ninachokuja kukiona ndio hizo tunazoziita nyingine connection.
Hapo sasa kwenye connection. Yeah, yeah.
Kwamba da mimi nipo hapa najaribu kufanya muziki wangu Bongo ili niweze kutoboa kujikuta kesho na kesho kutwa Uingereza pale wananijumuisha kwenye show ya wasanii wao wa Uingereza na mimi nipo.
Yeah.
Si ndio sasa na Bongo wanapofanyaga?
Yeah.
Yeah.
Unakuta tuna wa Nigeria kibao kwenye show zetu. Kuna Wakenya zamani walikuwa wanakuja sana hapa, Waganda.
Wanakuja kibao. Kwani unafikiri tunawaelewa wengine?
Yeah, kweli.
Lakini zile connection. Kwa hiyo kiharaka haraka mimi naona kwenye kujiongeza, kutafuta
Kujiongeza.
Kwa mfano kwenye kujiongeza hapo, talking about kujiongeza, unamkumbuka au unamfahamu vizuri sana Rehema Tajiri?
hizo connection. Yeah, Rema Tajiri umeona ali
Hivi show zake yule, hivi mpo kwa uzoefu wako, yule show zake anazipigaje?
yule anatumia kwanza ukongwe wake wa jukwaa, kwa sababu Rema Tajiri pia ni mtu wa bendi, unajua eh?
Yeah. Watu wa bendi wana advantage sana.
Yani yeah, kwa sababu tayari anajua ile audience ikija nini anaenda kuifanyia. Yani hata juzi nimemsikia kwenye Industry News akielezea, mimi mwenyewe nilikoma.
Yeah.
Yani akielezea nchi, kaenda kapiga show Uganda, katoka kapiga show sijui Ujerumani, katoka kaenda kapiga sijui Spain, kweli Spain.
Anawaashia huko.
So unaangalia pale hata naye alivyosema mtu msanii tena alitoa ushauri, wangekuwa ni wasanii wengine mimi ninavyowajua, wasinge nani? Wasingetoa hiyo siri. Wasanii wengi unajua wanakunja.
Yeah.
Lakini Rema akasema ili uweze kupata hizi show kuna tamasha huwa linafanyika si kila mwezi wa 10 Uganda. Yaani hakikisha unapata hiyo show ya Uganda. Hapo sasa ndio kunao mapromota wengi kutoka duniani huko wanakuja wanaangalia vipaji vya wale wa Afrika, alafu baada ya pale ndio kuna kushikana nini mikono.
Wanakutana hapo UG. Mikono.
Kwa hiyo mimi nilimuelewa hapo.
Du.
Connection, connection, connection.
Yeah.
Oh, mixing ni namna gani ambavyo wewe una connect na wasanii wengine au kwenye kuzikimbilia fursa kama hizo? Wewe una connect vipi?
Mimi kwangu kila fursa ni kazi. Yaani kwangu inapokuja fursa naona kabisa hii hapa ni ndo maisha yangu yalipo. Yaani kwamba nikiona kabisa hichi kitu kinanihusisha, kwa mimi pale ndo ilipo kazi yangu. Kwamba kama mfano labda kwenye collaboration kwamba kuna baadhi ya msanii anajua kabisa huyu msanii kabisa mimi kwangu atanisogeza kidesign fulani. Kwa lazima niitumie kama opportunity. Yep.
Okay. Haya.
Sawa, tuko na mixing hapa, lakini tutakuwa na Kusa. By the way, Kusa alikuwa anafanya video siku ya leo, so kuja kwake kwa kuchelewa kunaeleweka, lakini bado tutakuwa naye kujua mawili matatu.
Kusha. Yeah.
Sawa. So hapa tunaona kwamba connection, lugha kwanza inaweza kuwa ni tatizo.
Yeah.
Kabisa.
Connection ni swala lingine kubwa ambalo pia wasanii huwa walijui. Jana nakumbuka nikawa naambia Public John pamoja na Bruce kwamba bwana, Kenya tu hapo.
Bruce, yeah.
Kenya watu wasijiulize kwa nini Jay Melody anapata sana show kule. Unakuta Jay Melody akitoa ngoma anapiga media tour hadi Kenya.
Hadi Kenya, yeah.
Na akipiga media tour hadi Kenya, wenyewe wanaona huyu ni wa kwetu. Kwa hiyo baada ya pale sasa show zikitokea, hawezi wakamfikiria mixing ambaye yeye anaona
Yeah.
Yeah, amechill.
kule bado. Kumbe mimi naenda kwenye maklabu yao kule nakutana na ngoma. Hizi pesa zitanitoa roho.
Yeah, kweli.
Niko hii uone hii hadi hii. Fresh yani.
Kweli, yeah.
Lakini hiyo connection, unajua siku zote connection huwezi ukakaa home ukazisubiria connection zije.
Ukaipata, yeah. Yeah.
Yeah.
So connection ya kwanza huwa ni ya manager. Management wanajiachia vipi na wengine huko.
Yeah.
Yeah.
Tunaonaga mfano kwa Sallam SK.
Yeah.
Yeye anakuambia kuna zile picha zake Jay-Z katua Bongo, yeye yuko hapo.
Yeah, yupo naye.
Yani yuko hapo kwenye picha na picha akaipata.
Mameneja kujiongeza.
Kujiongeza kuweza kulazimisha kufikia.
Hapo hapo umenikumbusha kwenye swala la lugha na mameneja. Meneja mwingine anatumiwa email toka huko kwenye mameneja wengine wa nje huko. Meneja anacheka tu. Jibu, kuconnect, namna gani ya kuweza kuconnect na hawa washikaji wa nje. Umeelewa?
Yeah.
Yani wewe unatumia ma message mzee, interact nao, namna ambavyo unaweza mkatengeneza connection na kumconnect msanii wako, kumuuza, kumpeleka nje ili naye awe sehemu ya vitu kama hivyo ambavyo tunavizungumza sasa hivi hapa. Lakini managers wetu wengine mpo mwanangu, wewe mwenyewe unajua.
Ukipiga tu zaidi ya good morning hatuna kingine ambacho tuna.
Sasa una connect vipi sasa?
Mambo yanaweza kaa ni mengi sana.
Ndio maana tunasema kila siku kuwapata kina Sallam SK wengi inakuwa zoezi kidogo gumu.
Yeah.
Unaelewa? Kwa sababu tunaona kabisa watu hata namna ya kujiongeza, kutanua wigo, kusogeza, kudili na msanii wake, kumpeleka kwenye angles tofauti inakuwa kidogo ni changamoto. Bana, yule jamani manager.
No, ni ndugu yangu kabisa yani.
Ni nani?
Yeah.
Angekuwa manager angekaa pale atuambie kwa nini inashindikana kupata Sallam SK wengine. Umeelewa?
Ingebidi ajieleze kidogo.
Kwa sababu tunahitaji kutoka, tunahitaji tuende global.
Yeah.
Umeelewa? Tunaona kina Burna Boy, kina Wizkid wanapiga shows huko, ni hatari sana.
Yeah.
Umeelewa? Tunatamani na sisi ifike hatua tuweze kusogea sehemu kama hizo. Kwa mfano ndio inawezekana ikawa audience ya Swahili speakers nje inakuwa ni ndogo. Kwa mfano tunaona kuna wasanii ambao wanaenda kupiga show Marekani, wanaoenda tunaona ni namba ndogo, lakini ndo Waswahili sisi tuko kule wachache.
Yeah, kweli, kweli.
Umeelewa? Lakini tunatamani pia tuwateke na hawa ambao sio Swahili speakers, umeelewa?
Yeah.
Ili na wao waje kuwa sehemu ya audience yetu sisi. Je, tunawapataje?
Yeah.
Mikakati iko vipi? Tunafanya nini?
Yeah.
Hicho ndio kitu ambacho tunajaribu kuzungumza hapa.
Ni kweli. Lakini tulipo sio pabaya, tulipokuwa sio pabaya tofauti na tulipoanza huko mwanzoni. Yeah, tulipo sio pabaya, at least kidogo kidogo ngoma moja moja zinapenya, lakini tunaenda. Lakini mimi kitu kikubwa nakazia pale, na cha pili hicho alichozungumza brother hapo kwamba connection pia.
Uliwahi kufanywa kitu ukaona kabisa hapa mimi nanyimwa connection hapa. Yaani hapa nitakiwa mimi nikae mimi hapa, alafu hii nafasi ilitakiwa nikae kwa kupitia hivi, alafu sema kuna mtu unaona kabisa kaizuia.
Mimi kuna kitu ambacho mpaka kesho najilaumu, sio kujilaumu actually, nahisi pia ni mipango tu ya Mungu. Nishai kutextiwa na Busta.
Busta Rhymes.
Yeah, before hata sijaingia kwenye nini nishai.
Mimi ningezimia hapo hapo.
Yani alishai kunitext like kazi zangu, amependa kazi zangu, yani kwamba he want to push me, unaelewa? Sasa by that time inaingia text, nikijipanga kutafuta
Ku reply back.
ku reply back, bro akanihack account yangu. Account yangu sijaipata karibia miezi mingapi, na kuja kuipata it was too late. Hata na text hivi naona message tayari ishakuwa late sana. Kwa hiyo kilichojili ikabidi tu niache tu. Hakuna namna.
Sijaelewa. Yaani kwamba okay, Busta amekutext leo. Wewe ulikuja kuiona lini?
Nishaakiwa tayari. Yaani nimekuja kuona message tayari kwamba ilishafunguliwa message kwamba hakuna kilichojibiwa. Yaani hicho kitu ndio kitu ambacho kinaniuma mpaka kesho.
Oya haka.
Even I can show you my text here.
Yeah.
Na hujawahi
Bado uko nayo hiyo?
Yaani hiyo ipo sifutagi.
na hujawahi sasa hadi baada ya kuwa umeipata hii akaunti yako kurudi labda kuandika kucomment, kwa sababu mimi katika na follow wasanii wachache sana Marekani, Busta Rhymes akiwemo, na mfollow.
Yeah. Yeah.
So
Okay.
Oya, Busta Rhymes unajua kaandikaje? Katika okay, you're working. If you're ready, let's push you.
Bwana we.
If you
Hey, afu akaona mchizi kapotezea.
ready.
Kumbe.
Oya, we zoom hapo. Zoom, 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 zoom. Ichukue. Huyu ni Busta Rhymes, umeelewa? Na hiyo ilikuwa ni Julai 23, 2021.
Na Busta sasa hivi unajua yuko anapiga zake matua zake yani
Bro, ndo kitu kinaniuma mpaka kesho yani. Yaani kinaniuma.
oya.
Sasa mimi hapa nimechanganyikiwa, mpo nimechanganyikiwa, sielewi.
Mimi nakwambia mimi kitendo cha kuona DM ya Busta Rhymes.
Sielewi. Yeah.
Kwanza ningepiga media tour zote Afrika. Oya. Mimi ni mmoja kati ya wasanii ambao Busta Rhymes ameweka mchango wao kwetu.
Yeah.
Mimi aina fulani ya uandishi wa vina sana na nini nilitoa kule.
Ni Busta.
Yeah.
Yani ni mtu ambaye mimi yani na album zote hadi mlio yangu kwenye simu Busta Rhymes.
Yeah.
Yeah.
So yani nikiona mtu kapata hiyo DM, mimi na follow Busta Rhymes na watu wengine wachache mno sana Marekani.
Yeah.
Mpwa kwa uzoefu na heshima uliokuwa nayo ndani ya nchi hii. Huyu afanye nini?
Yaani ningeenda nina comment kila anachokiposti Busta na comment. Eh bwana, mimi ndio yule jamaa uliomba DM yangu na nini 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 nini. Account yangu ilikuwa hacked. Anakuelewa haki ya mama. Kwa sababu unajua
Anaweza kajua wale watu wanani wanakuja kucomment matangazo.
hapana, unajua katika umri wa Busta Rhymes, unajua ni mzee sana katika umri wake.
Yeah.
Ina maana yeye mambo ya kudharau dharau vitu kaishapita huko.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo anaweza kana angalia kwamba da, huyu kweli huyu nimewahi kuna nini naye. Unaweza pia toka screenshot hiyo afu ukamtumia DM yake pia. Eh bwana, mwaka huu niambie hivi, afu siku hiyo tu.
You did this, you did this, brother.
Alafu siku hiyo tu unaniambia ili jambo likatokea.
Unaweza ukasema bana nilizimia.
Hey, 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 hey.
Yeah, mimi nilikuwa koma. Nilikuwa kwenye koma.
Ah.
Hey, nilikuwa koma.
Ah. Hey,
Yeah.
Hey.
yani ile DM yako tu Busta Rhymes, mimi nikaanguka chini.
I was dead, yani unabeba na mimi nilikufa
Pa.
Nilikufa.
mzee. Hey.
Nimelazwa miaka miwili.
Nilifariki.
Miaka miwili ndio nimetoka sasa.
Hey. Oya, unajua hiyo pia ni pointi.
Yeah, really.
Kwa sababu okay, mtu anaweza akaassume okay, Africa, East Africa, Tanzania, nimemDM
Yeah.
Alafu sio msanii mwingine hao ambao wanaonekana yani wako huko.
Oya.
Ni Mixinga ambaye anafanya aina fulani yake ya muziki, anafanya maisha
Yeah.
Mpwa, mwambie, muulize imemchukua miaka mingapi Diamond Platnumz kwenda kukutana na Busta Rhymes.
yake. Bwana we.
Yeah, kweli.
How many years ambayo imefanya Diamond aichukue mpaka kuja kukutana na Busta hivi.
Bwana we. Sasa mtu anaomba kukupush?
So
Ah we. Mimi ningeambia mzee wangu usinipushi tu mimi.
Yeah, kweli.
Yaani pushi na nchi yote ya mimi, yani Tanzania tuwe kama wa Sudani walivyohamia huku na sisi yani tupelekwe pa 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 New York pum.
Sema mpo, mimi nina wasiwasi kidogo. Au wasanii wa nje wanao wa DM au wanaoonyesha interest kwa wasanii wetu ni kama sijui hatuna ile njia nzuri ya kuwatreat hawa jamaa, mimi sielewi. Unakumbuka Conboi pia? Fat Joe, eh? Kitu kama hicho. Fat Joe yeye alienda tu alimDM akamwambia mzee hii kitu ya moto till I die inatoka.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Sasa okay, ndio ya moto.
What?
Sio bendi.
Yeah.
Okay, tunafanyaje kuanzia hapo?
Yeah.
Sio umeelewa? Yaani kwamba ndio okay, umekubali mchongo wangu mimi wa moto fresh fresh. Then baada ya moto
What's happening? Nini, what's next?
unaona kama hatuna mazingira fulani vya kuweza kuwapokea hawa vizuri, kuwakarimu afu kuwaleta kwenye mazingira ambayo tunaweza tukafanya nao kazi, mwisho wa siku sisi tuweze kutoka kwenye stage moja kwenda stage nyingine.
We have, yeah. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Nini kifanyike mixing? Yaani da mimi unajua umenipagawisha sana na huu mchongo wa Busta yani.
Yani unajua kwanza mimi mwenyewe nilidata kidogo, yani ilivyokuwa hiyo issue nikaona da. Sasa nikajaribu kutuma ya kwanza nikaona kama haziendi vile text, nikatuma tuma text, nikatuma nikatuma.
Na yule tunajua oe 2021.
Kwa hiyo nikawa natuma ikikaa miezi miwili na unsend. Natuma tena. Yaani kwamba ikienda ende mpya kwake.
Ende mpya.
Natuma natuma, sasa mwisho wa siku nikaona nimetuma nyingi. Nikasema ngoja nitulie kwanza. Ndio maana ikabidi nifanyaje? Nikaiacha kama ilivyo. Lakini kwangu ndio kitu ambacho, lakini pia siwezi kulaumu sana kwa sababu pia sijui Mungu pia alipangia ni kitu gani.
Yeah.
Huenda by that time kwamba ingelikuwa hivyo isingelikuwa hivyo. Yeah, lakini kilinichanganya sana yani. Yeah.
Bwana, mimi mwenyewe hapa nimechanganyikiwa.
Alafu imagine by that time sikuwa na release nyimbo. Nilikuwa tu naimba na post, yani I'm posting things hivyo. Yeah, kulikuwa nikipost tu ile labda nimeshika gitaa, singing hivyo. Kwa hiyo yani
Unajua wale wenzetu wanaangalia vitu vingi sana.
Yeah.
Mwamba anaweza kama amekaa alikuwa anakufuatilia siku zote hujui hili wala lile.
Yeah.
Na ndio maana wanawaambia watu wasijichukulie poa.
For real.
Yaani ndio maana wanasema pia Waswahili, siku ambayo unatembea uchi ndio unakutana na mama mkwe.
Mamko yule pale Bizaina.
Unanielewa sijui?
Eh.
So siku zote unahakikisha unafanya kazi yako vizuri ili kwa sababu huwezi kujua muda huo ni nani anayekufuatilia.
Yeah. Si Don Jazzy, kwani Don Jazzy unafikiri wasanii wake anachukua vipi? Yaani Don Jazzy anapitaga humu Instagram yani. Sha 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 sha. Anacheki. Unajua kwa sababu kuna mwingine ni msanii lakini content anazoziweka kwenye Instagram yake havihusiani na anachokifanya.
havihusiani, yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Ndio maana wali advice kwamba bana, kama wewe ni msanii basi at least onyesha kile ambacho unakifanya kwenye Instagram ili iwe rahisi hata Busta Rhymes anapoingia anajua kabisa hapa anaingia kwa mtu fulani. Umeelewa? Kwa hiyo yeye yeah. Bana Tanzania.
Bwana sio poa. Tuko hapa na Mixinga na Kusa, by the way, hayuko mbali sana na hapa.
Yeah.
So tunaendelea kupiga kipindi mpaka saa 4 kasoro dakika 10. Ni The Industry. Una chochote cha kuandika tuandikie kupitia 0683 925 925.
925 925. Yeah, yeah.
Lakini vile vile una chochote ambacho kinahusiana na sisi unaweza pia ukatuandikia kupitia YouTube channel ya Mjini FM kwa sababu tuko live hapo, si ndio?
Yeah, mwenyekiti kasema.
Ehe. Baada ya Mixinga kuwa sasa amepotezana na Busta Rhymes, unajua nini kilichoenda kutokea?
Yeah. Hebu piga hesabu.
Nakuuliza, unajua nini kilichoenda kutokea?
Hapana, hapana, kwa kweli mpwa.
Aliamua kuroga.
Hey, yo, it's your boy AY Asumza Commercial Z au Master usio unasikiliza The Industry. Soggy Doggy after the dub boy baby.
Babu.
Hiyo ni kutoka Elabet, na nilikwambia kwamba kuna mamechi ya kutosha tu.
Leo.
Saa 4 kasoro dakika 15 usiku wa leo. Norway yuko nyumbani. Kumbuka Norway ndio ana lile jini kula Manchester City.
Yeah. Mama, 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 mama.
Lile jamaa refu Haaland.
Ya Landi. Hatari sana.
Naonea huruma sana Cyprus ambao anacheza na Norway.
Yeah.
Wewe kwenye huo mkeka nenda kawape Norway, utanishukuru baadaye. Scotland yuko nyumbani anacheza na Georgia.
Yep.
Kampe pia aliyoko nyumbani Scotland, sio?
Yeah.
Faroe Islands inacheza na Albania.
Hii ni mechi ambayo sitaki kuitabiri, hata wewe ikiwezekana iruke.
Achana nayo.
Mtego huo.
Achana nayo.
Nyingine ni Moldova inacheza na Poland. Poland bwana.
Poland yuko mwanangu wa hivi.
Yuko mwanetu yule anacheza Barcelona.
Hatari sana yule bwana.
Sasa wewe kawape Poland.
Lewandowski.
Austria anacheza na Sweden.
Yeah.
Wewe kaipige GG kwamba watafungana.
Safi.
Kwa sababu wote ni kama viwango vinataka kufanana.
Kwa sawa hivi.
Estonia
Angekuwa Ibrahimovic yupo kule pangechimbika.
panga chimbika. Kuna nani Sweden bwana, kuna Elanga wa Manchester United, kuna Lindelof.
Yeah. Elanga juzi kakiwasha sana, yeah.
Lindelof naye yupo huko.
Yeah, yani Manchester fulani yuko kule.
Wapo hapo kule. Japokuwa si ni Manchester United lakini hatukushauri. Inaweza ikaliwa leo hii.
Unaweza ukashangaa Lindelof kajifunga.
Estonia anacheza na Belgium, yani Ubelgiji.
Yeah.
Weka mpe Belgium, anashinda kipindi cha kwanza tu anashinda.
Yeah. Lukaku ana lake.
Bulgaria anacheza na Serbia, weka mpe Serbia. Unaona bana.
Achana na Bulgaria.
Iceland iko nyumbani inacheza na Portugal.
Yeah.
Sasa Iceland ni kanchi fulani hivi kadogo, lakini wanapiga mbungi ni balaa.
Haya kwa Portugal hapana.
Ila kwa Portugal watatusamehe. Portugal inashinda dakika 45 tu za mwanzo.
Yeah.
Hizo mechi nyingine chukueni hizo chache, afu tuendeni tukatafute mkwanja, na mkwanja huo
Mkwanja uko sehemu moja tu, ni Helabet kupitia www.helabet.co.tz. Kama haujajisajili ama hujawahi kujisajili kupitia Helabet, cha kufanya ingia hapo then andika promo code ya mjini MJINI kwa herufi kubwa kabisa, kwa sababu promo code hiyo itakuwezesha wewe kuweza kujishindia ama kujiweka kwenye position nzuri sana ya kupata bonus ya 100%. Unaelewa?
ndiwo
Baada ya hapo mzee wangu utakuwa unapata bonus ya 25% baada ya kujisajili. Kwa hiyo cha kufanya nenda pale katengeneze mkeka, kula pesa kupitia Helabet.
Hela beti noma.
Helabet. Hatari sana.
Bwana, The Industry bwana ndio kile kipindi ambacho kinakuletea msanii ambaye wewe sehemu nyingine sio rahisi sana kumsikia.
Hapana na hizo habari.
Lakini The Industry ndio kipindi pia ambacho kinakuwezesha wewe msikilizaji kusikia ngoma ambayo ulikuwa unatamani kuisikia kuanzia asubuhi.
Yeah.
Ukuta haijacheza kwingine kote, lakini sisi tunaicheza.
Hapa ipo, hapa ipo.
The Industry pia ndio kipindi ambacho kinakusogeza karibu na hela.
Na money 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 money.
Ndio maana tumekupa jinsi ya kuzipata, au sio?
Mula. Yeah, yes sir.
Sasa tuko kwenye The Industry hii leo hii tukizungumza jinsi ambavyo
Eti mtu mpo eti kuna mtu kani text hapa. Eti kuhusu ngoma ambayo ametamani kuisikia, eti kasema taarabu.
taarabu huu siku hapa, ngoja mshushie yule Isha Mashauzi hapa.
Top surprise huu siku.
Hata wiki ijayo tu.
Aje hapa panuke hapa.
Tuone. Panuke hapa. Vidole juu, vidole juu.
Kwa sababu taarabu unajua ikipigwa moja, pona pona yenu labda muipandie juu juu. Bila hivyo show inaisha. No. Bana, cha kufanya kama uko live kupitia YouTube channel yetu ya Mjini FM, utakuwa umetisha kinoma noma, kwa sababu ukifika pale una subscribe inakuwa fresh. Lakini pia kwa wale wote ambao wanasikilizia huu mchongo kupitia www.mjinifm.co.tz, shout out to you pia, na Instagram pia tunapatikana kama Mjini FM. Nenda pale katucheki, utakuwa umetisha kinoma noma. Leo tunazungumzia kuhusiana na swala moja ambalo ni muhimu sana kwa ajili ya industry yetu, au sio? Tunazungumzia kuhusiana kwa nini bado kuna changamoto ya wasanii kufanya show kwenye nchi zisizozungumza Kiswahili. Zisizozungumza Kiswahili. Umeelewa eh? Tumegusia hapa kuhusiana na issue ya management, lakini pia issue ya connection. Mixing amegusa sana hapo kwenye connection hapo, kama watu wanambania kinoma noma. Umeelewa eh? Lakini pia lugha ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho tunakizungumza. Umeelewa eh? Bana Mixing, kuna time ilikuwa ile watu wanaona kama da, mbona kama vitu watu wanabana, yani kuna sehemu itaka tuende.
Yeah.
Unakumbuka ile Alikiba aliendaga kwa Rakeli ile, ilikuwa inatakiwa tuondokee kuanzia pale na vitu vingine kama vile, lakini hatukuona movement tena za watu wengine kuweza kuondoka.
Yeah.
Watu wakawa wanasema kwamba wasanii wanakunjiana. Wewe unaamini kwamba kweli wasanii nyie kwa nyie mnakunjiana?
Mi siwezi kusema 100% kuna kukunjana, lakini maisha yako hivyo kwenye utafutaji yani kwenye utafutaji wa design yoyote ile. Yani panapo riski hapakosagi vitu kama hivyo.
Yeah.
Yeah, lakini kwa mimi siwezi kusema kuna watu wanabana au kuna mtu anabana, lakini kama nilichokizungumza nimekizungumza kiukubwa zaidi.
Yeah.
Yani kwamba kwenye riziki kokote vitu kama hivyo havikosekagi.
Ulishawahi kukunjiwa?
Kukunjiwa, mimi nimekunjiwa kabla sijakuwa kwenye mainstream.
Ilikuwaje?
Unajua kwenye zile movement zile kwamba hakuna mtu ananijua na CD yangu, naenda labda Maisha Club ya zamani, nataka pale kwenda kutaka kufanya show, nobody knows me.
Yeah. Yeah.
Kwa unapopeleka CD pale, mtu ananiambia nani anakujua, unaimbaje, yani inakuwaje kuwaje hivi unaleta CD yako unataka kufanya show.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kutoka pale vile vitu vikawa vina stress kinoma.
Kwa hiyo mwanangu wewe ni kwa hiyo tuseme umekunjiwa mara moja tu tangu unaanza game.
Yani vitu ni vingi vingi, yani hata kuna sehemu pia nilikuwa nataka kwenda kujifunza mziki, watu wakaniambia hujui kuimba.
Eh.
Kwa hiyo kuna
Hilo swali ukimuuliza Kusa hilo na tunamaliza kipindi. Eh bwana, mimi nimekunjiwa. Kuna siku nilienda huku mwanangu akanikunjia, watu wanakunja ni kinoma.
Sehemu pekee ambayo Kusa hajakunjiwa ni kwa AUNT Ezekiel. Yaani kama tulivyosema pale mwanzo, mwanzoni wakati tunaanza kipindi tulikuwa tunasoma posti yako ambapo upo kwenye bodaboda nini umembeba Maua Sama.
Yeah. Maua.
Alafu tukasema hizi tukasema ni sisi kama the industry tumeamua lile penzi la wewe na Mama Kuki liendelee milele na milele.
Yeah. Eh.
Kwa hiyo hata utuonyeshe action gani hatutaki.
Yaani mbwa unasikia kuna mtu anakuletea picha kwa unamuona huyu Kusa yuko na mama ya kizungu, sikia.
Tutajifanya imeeditiwa hiyo.
Unasikia wewe haiwezekani wewe.
Niachana naye.
Haiwezekani.
Vibe nimependa.
Yeah.
Vipi tumewahi kubaniwa sehemu yoyote kwenye maisha haya kwenye kujitafuta?
Tumewahi kubaniwa sana tu, lakini mimi siamini katika kubaniwa, naamini tu kwamba ni wakati na kila mtu yuko na hulka yake. Si kila mtu unayemfuata lazima akusaidie. Saa nyingine kukatalia pia ni kitu kizuri sana kwenye kujifunza, na ndio njia inapotakiwa kuendelea hivyo.
Sasa umekuja muda sahihi sana, kwa sababu licha ya ngoma yako ambayo uko nayo mpya, na tunashukuru Mungu kwamba ngoma yenyewe imetoka leo. Kwa hiyo sisi tunayo bado ni ya moto sana, umenielewa?
Yeah, of course. Yeah.
Tulikuwa tunajiuliza kwa nini bado kuna changamoto ya wasanii kufanya show kwenye nchi zisizozungumza Kiswahili.
Yeah.
Lakini tukaona kwamba changamoto ambayo ipo nyingi unakuta wasanii hawana connections.
Sure.
Lakini kingine tukaona kwamba lugha na yenyewe ni tatizo, labda huko wanakuwa watuelewi.
Sana.
Nakumbuka ni mwaka jana au mwaka huu mwanzoni sana
Yeah.
Yeah.
ulipata show ilikuwa sijui ni Dubai au ikatokea sintofahamu Qatar.
Qatar, yeah.
Qatar.
Yeah.
Ulipataje pataje ule mchongo? Maana sio kawaida kupata cha kwanza.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Saa nyingine tunaongelea vitu vingi, lakini kihaki na kibinadamu ni kwamba lugha pia inasaidia sana. Na hata nikiangalia nyimbo ambazo nikifika kwa watu wataziimba sana, utasikia chorus ya don't care, I don't care. Utasikia tena I wish, I wish. Kwa hiyo ni kwa sababu ya title ya hizo nyimbo pia, lakini pia Qatar haikuwa nchi ya kwanza, ilikuwa karibuni nchi ya sita naenda sasa kwenye show.
Yeah.
Nilikuwa kule kuna wabongo wengi sana. Kuna dada zetu kule, kuna kaka zetu wanafanya kazi. Kwa hiyo ni watu ambao wanamiss hivyo vitu pia, lakini ukiacha tu hivyo kule kuna Wakenya, kuna Waganda na ni mmoja wa watu ambao ni mashabiki wa muziki wetu sana. So ilikuwa hivyo, nilipata dili ya kwenda kule, lakini ilikuwa miayusho sana.
No, ulipost kwa masikitiko sana, lakini pia ukamuhusisha Harmonize pembeni kwamba pia hata Harmonize pia anaitoa mimi tu, hata yeye ilimkuta.
Yeah, sure.
Ilikuwaje? Yani the story ilikuwaje? Kwa sababu
Kwa sababu unajua lengo la kipindi chetu sisi na kuaga sio interview.
Yeah. Yeah.
Yeah, sure.
Sisi tunataka baada ya kipindi chetu wengi wajifunze kupitia sisi ambao tuko hapa, lakini vile vile kama kuna sehemu ya kurekebisha
Yeah.
Yeah.
tujikute kwamba sisi tumekuwa suluhisho ya matatizo ambayo tunayaona.
For real.
Kweli.
Nakumbuka mimi nilikusumbua sana, nitamani nijue ni nini hasa, ni nini hasa.
Sana nakumbuka. Yeah. Yeah, kwa sababu tunajifunza inabidi tuongee tu.
Yeah.
Ilikuwa ni show, ilikuwa na show moja kule, lakini kabla ya kwenda kule pia lazima uwasiliane na ubalozi wako ambao wa nchi husika ambao unaenda. So kabla ya show tulielewana vizuri, lakini mtu ambaye tuliongea naye show kulikuwa na family friend fulani, alikuwa anafahamiana na auntie, ni sister mmoja hivi. So baada ya kuongea show tukaelewana bei ya show ya kwanza na kila kitu, mimi nikapaa mpaka kule. Kufika kule baada ya show ya kwanza ilifanya vizuri sana. So sijui aliingia tamaa, sijui ilikuwaje, akaniambia bwana kuna show nyingine kwa kiasi kadhaa ambacho tuliona sisi, na mimi ni kijana kule nimeenda kutafuta.
Yeah. Yeah.
So haikuwa rahisi kukataa, lakini ambacho nimekifanya kwa sababu sikuwa na mwanasheria wala mtu wa haraka haraka pale, ilibidi niwaambie ili swala inabidi lipitie kwenye ubalozi wangu.
Yeah.
Ili hata ikitokea shida yoyote mimi nikaripoti kwenye ubalozi wangu.
Yeah.
So tukafika paka ubalozini pale, nikawaelekeza bwana watu wamenichukua kwenye show, lakini ukiacha show ambao wameniitia, wameniambia kuna show nyingine pia. So siwezi kuwa trust kwa sababu mimi wao siwajui, lakini nyinyi ndio uongozi wangu.
Yeah.
Hata ikitokea kitu mtanitetea.
Hapo ulijipeleka polisi mapema.
So kama mapema sana. Kwa hiyo nikawapa taarifa. Sasa mimi sikujua kwamba tushazingua na watu kibao. Ila wakati niko Qatar pale nilikuwa naambiwa watu walikuja Harmonize hapa, ilikuwa fujo Kubwa sana.
Mm.
Alikuja Jay Melody pia hivyo hivyo, alikuwa na treatment nzuri. Kulikuwa na kijana wa Kenya pia alikuwa hivyo hivyo.
Mm.
So ilikuwa inanitengeneza pia, ndio maana nilikuwa natoa hizo taarifa mapema kwa balozi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Basi ikafika muda wa show ya pili, mimi nikapigiwa simu kwa sababu kule kuna watu ambao ni wa Tanzania pia, washikaji na nini.
Mm. Yeah.
Nikamwambia mimi niko club, mbona kumejaa watu nakusubiri, wewe uko wapi?
Mm.
Nikamwambia mimi nasubiri kuja kuchukuliwa, niletee hela yangu na vitu vyangu vilivyobaki kwa sababu ndio maelewano yetu na tumeandikishana pale ubalozini hivyo.
Mm.
Kwa nasubiri hizo vitu vitimizwe nije kwenye show.
Mm.
Bwana mtafuta mtu mwenye show simuone. Kule mimi natumia WhatsApp tu kwa sababu simu za kawaida sikuwa na sim card.
Yeah. Mm.
Kwa napiga simu pia WhatsApp mtu hayuko online. Kwa hiyo ikabidi mwana ambaye ni mbongo anifuata nipeleke kule club kwamba tena ukashuhudia watu wameingia kweli ili upate ushahidi hata kudai hela yako pia.
Mm.
Kafika paka klabu nje, hatukuingia ndani, watu wamejaa, mwenye show yuko wapi? Mwenye show kashatoroka muda sana. Tiketi za kurudia Bongo ambazo katupa fake pia. Kwa hiyo mchongo kaanzia hapo. Kwa hiyo shughuli ilikuwa hivyo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu niliongea na ubalozi wangu kwa sababu niliwataarifu na alinisaidia kila kitu mpaka mimi kurudi nyumbani na kupata haki yangu pia.
Mm. Unafikiri changamoto kama hizo pia ndio zinasababisha baadhi pia wasanii kushindwa kwenda kupiga show kwenye maeneo kama hayo ambayo Waswahili unakuta ni wachache, wengi wao wanazungumza lugha nyingine kabisa?
Nahisi inachangia, lakini siwezi kutilia mantiki kwa sababu sijaona mwingine akihadisia.
Mm.
Kwa hiyo nisiwe chanzo cha kusema hivyo kwamba hii ndio sababu kubwa ya
Mm.
Unawezekana hawajasema kwa sababu wanaona labda tukisema tunashusha brandi. Yaani wanatamani akija tuambie bwana tuliua mbaya kabisa.
Yeah. Wewe mpo unajua ile story, mtu kagusa sehemu hivi kaungua, mpo hujaungua naye anakugusisha kwanza na wewe, ili kwa sababu
kabisa.
Ili ungue.
nikikusimulia kwamba bana nimeungua, wewe utonielewa, umeelewa?
Utakuelewi.
Anyway, kwa sababu tu ya muda tuna dakika 7 na tunatamani tu mjadala ulikuwa ni mzuri sana, lakini
Yeah.
Yeah.
tunashukuru Mixinga yeye amewakilisha vizuri, utadhani mlikuwepo
Mm.
Sana.
wote.
Yeah.
Kusa naona Sweet video ambayo ilitoka mwezi mmoja uliopita mpaka sasa hivi viewers wake ni 166,000.
Naam. Yeah, sure.
Lakini wenyewe ambayo imetoka leo hii masaa 12 yaliyopita mpaka sasa hizi na watu 44,000.
Yeah.
So naiona ndani ya mwezi mmoja inaweza ikavunja rekodi hiyo Sweet, sijatolea mifano nyingine.
Yeah, yeah.
Video umefanya na nani?
Video nimefanya na video ya wenyewe nimefanya na mdogo wangu anaitwa Avi, ni upcoming director, anafanya vizuri sana, ana IQ sana, kwa hiyo
Na hii tuliona kuanzia asubuhi leo ni ya mashairi.
Mm.
hiyo ni lyrics tu hiyo, official video bado.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Official video itakuwa exclusive kidogo, naisha hata director simtaje kwanza.
Ndio masala. Mpo mimi napenda the way ambavyo Kusa anavyojua kucheza na game yake. Yaani unajua mbali hata kama maneno yanatokea mtandaoni, ukuta huyu anaongea hivi anaongea hivi, lakini Kusa unastiki kwenye plani zake za muziki wake.
Sure.
Ni kweli nakusifia au kwamba kuna namna ambavyo mwanangu unakaa chini unalia kwa sababu mpo na tabia akisemwa, yani akikuta mtu kamsema mtandaoni, utamkuta anajimwamba fai pale na nini, lakini akiingiaga bafuni peke yake huwa analia.
Ah, Analia yule. Ah.
Unaamka unashangaa unakuta Mose IYOBO kazungumza hivi kazungumza hivi mara hivi.
Yeah, sure.
Kuna namna huwa inakukata na inakuwaje?
Ah, mimi ni kati. Mimi siku zote ikiningenikata labda ningeona kama kuna kitu cha ziada sana.
Mm.
Ila huaga mimi nikiwa mtu anaongea kitu ambacho kipo na share kuviona nyuma akinishtui, kwa sababu najua mimi ni nani sasa hivi na kuna vitu inabidi nikae navyo kiume tu kwa sababu ya kulinda heshima ya Kuki na Norman pia.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kuhusu Mose, kusema kweli aje kunitingisha kichwa, anchekesha tu.
Yaani akusumbui yani.
Ah, na fly tu, yani nikimuona tunaona mbona kapungukiwa nini? Unajua zile.
Sema si kuna ile namna kumalizana kiume kwamba mwanangu kwa nini tunagombania kitu gani?
Sasa ndo nashangaa sasa mimi, unajua mimi nina kitu kimoja bro, yani mimi ni mtu mmoja nimenyoka sana yani.
Yeah. Mm. Yeah.
Hata ukiletea mambo kwenye mitandao ndio maana sijibu kwa sababu unaona sasa uko najibu vipi? Yani naona kama hakuna sababu ya sisi kuongeleana hivyo kama wanaume.
Yeah.
Wewe mwanamke ambaye umezaa naye na mimi nimezaa naye tunaongelea nini sasa hapo?
Hakuna.
Ya, hakuna cha kuongelea hapo. Kwa hiyo mimi nacheka tu nikiona vile naona heri.
Oya, Ruby pia, sorry mpo na kuna vitu naviweka sawa hapa ya kifamilia kidogo. Ruby sasa hivi ni kama amesettle.
Yeah.
Yeah, yani tunaona kama ameendelea na maisha yake, anatoa kazi zake vizuri kabisa na amepata mtoto pia.
Yeah, sure.
Unapokeaje kwanza taarifa hizo?
Nazipokea vizuri na last time pia mshikaji wake nimeongea naye sana.
Ah, yule jamaa yule.
Yeah, sure. Kwa hiyo yani fresh kinyamwezi kabisa. Kuna taarifa nzuri na nashukuru pia kwa sababu
Mliongea kuhusu issue gani?
Familia tu, ni mambo ya kiume sana, ni familia tu, lakini peace kabisa, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Ruby kutulia ni chanzo cha hali ya pia kutulia na kupata malezi bora pia, kwa sababu hamna mtoto ambaye atapenda mama yuko kule mama yuko huku, haipendezi.
Yeah.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na nawaombea sana pia.
Okay.
Sijui unaelewa hapo?
Mimi naelewa mpo, yani kuna kitu ndio maana nikakwambia Kusah ni mtu, yani ni mtu ambaye inabidi watu tukae tumwangalie pia the way ambavyo anaendesha lifestyle yake na mziki. Umeelewa? Yani kazi na maisha ya kawaida.
Oya, umewahi kuposti kitu alafu baby mama akamind.
Si unaelewa mpo?
Bwana hicho ni hiyo nini wivu kaingia. Maana mimi mke wangu hata kumfollow Instagram simfollow wala yeye anifollow, nimchezesha na block huko.
Sasa uzuri mimi na mwanamke wangu, yani hatujawahi kuwekeana mipaka ya maisha ambayo kila mtu kamkuta nayo mwenzie.
Mpo na roho mbaya sana.
Yani kama nimemkuta auntie alikuwa anarudi saa 7 usiku, mimi simkatazi hadi hata leo kurudi saa 7 usiku. Kwa sababu ni moja ya maisha ambayo alikuwa nayo na mpaka akafikia pale, kuna vitu vingi sana akapitia. Sasa usitaki kubadilisha kila kitu kujifanya wewe ni Mungu, mengine inabidi uyaache aende tu. Kwa hiyo tushaliongea hilo mapema kwamba bwana, Instagram yangu Instagram yangu. Ikitokea muda imeingia sana, unajua kuna mambo ya kibinadamu.
Yeah.
Lakini sifike kwamba hata nikiposti kitu cha kawaida sasa una mind, kwa sababu mimi najua yeye ni star, mimi ni star. Tukianza kuchukua hizo star kama tutoboi kaka. Hatufiki popote.
Kwa sasa hivi ilivyo, sorry, lakini mimi napenda mishangazi.
Na.
Yaani mimi binafsi. Na kuna muda huwa naiacha ni control.
Ni sawa.
Sina kauli in short yani.
Yaani huongei.
Okay. So unaelewa. Kuna muda inafikaga unakuwa huna kauli. Yani unamwacha tu auntie anaongea kwa sababu yeye kama hivyo show ya Dubai yeye ndo aliconnect. Si unaelewa?
Haja connect.
Si watu wake alikuwa anajua.
Ilipitia kwake yeye, sure.
Ndo connection hiyo.
Okay.
Umeelewa? Kuna vitu vingine ni kwamba yeye anajua kwa sababu wewe ulikuwa unahitaji pia msaada wake, au sio? Ishai kutokea kwamba kuna muda sina kauli.
Haijai kutokea na haiwezi kutokea. Yaani ikitokea ujue imefika mwisho. Kwa sababu end of the day mimi ni baba na ni baba wa mtoto ambaye anakuwa kila siku.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inabidi anipe heshima yangu kama baba kwa sababu ya heshima ya mtoto. Mimi nikikubali kushusha heshima yangu, nimeshusha heshima ya Nono. Nitamfundisha nini yule? Kwa hiyo yeye anakuwa mama na ni mama kama mama mwingine.
Yeah.
Tunaweza mimi nikiwa nyumbani hata sio huyu ambaye niko hapa. Tuko serious sana, tunaishi kama baba na mama, heshima inafuata mkondo wake na nashukuru kwa hilo pia.
Yeah. Oya, mpwa Dulla Makabila kamzidi.
Kwa nini?
Dula alitangazaga ndoa mapema, na akafanya.
Afu Dula akanipigia leo.
Anasemaje?
Leo mwanzo nimekarade mwiki tu nimeoa. Kwa unafeli wapi?
Oya Dula, huko mtaani watu wanakucheka sana mwanangu.
Dula anapenda bana.
Au mwanangu umeoa kimya kimya.
Ameshaoa. Nishamaliza huko kaka. Sasa unajua mimi na maisha yangu fulani. Mimi nishamaliza kila kitu fresh. Dula nimemtangulia kidogo.
Oya, mpo ulialikwa?
Bwana we.
Mtu anajitenga sana.
Alafu wote wawili washikaji zangu huku na huku.
Sasa mpo umekula hasara sana, umekula hasara sana.
Hatari sana.
Noma sana.
Jamani, muda wetu umeisha. Natamani mjadala wetu unafungwa, tunaufunga kwanza, alafu baada ya kuufunga Mixinga, naomba watu wajue jinsi ambavyo ngoma zako zinapatikana na nini, na kama kuna mpango wowote wa EP album, nafasi ni yako.
Yeah. Yeah.
Hata kama una biashara ya duka la nguo sema. Kusa wewe nitahitaji pia hiyo, lakini pia nitahitaji ututambulishie ngoma ya wenyewe hapa. Huyu mmoja anaitwa Leonice Billionaire anasema, hey, mimi naona issue sio lugha.
Ndio.
Muziki ni melodies, sounds na connections, ikiwemo uwekezaji kama vile kolabo na wasanii wa nchi mbalimbali.
Yeah. Yeah.
Kwani hata Bongo kuna watu hawajui Kiingereza lakini wana vibe.
Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Lakini Mira Official alisema Mixinga msanii wangu pendwa. Joseph Jacob alisema kipindi kinatisha sana.
Nice.
Yani watu unajua kila mtu anaandika cha kwake.
Anapojua yeye, yeah.
Abakari Mteketa anasema kutoka Mabibo Luanga, mpo niulizie swali kwa Mixinga, anaonaje midundo yake sio midundo ya taifa? Msalimie Daboy.
Sawa.
Lakini bahati mbaya sasa kutokana na muda sijui. Haya.
Yeah. Hapo hapo najibu namalizana pia. Yeah.
Sasa hiyo midundo ya taifa unawekaje?
Ndio taifa hiyo.
Unawekaje? Okay, mimi acha tuendelee na kina cha mbele hicho, hiyo midundo ya taifa tuweke kwenye mabano.
Yeah.
Brother atakuja kuelezea siku nyingine. Nyimbo zangu zinapatikana kwa digital platforms zote. Na Instagram natumia Micky_singer. Yani kwa Kiswahili ni naanza kutaja kwa herufi moja moja, MICKY underscore kale kamstari ka chini, afu kwa Kiswahili Singere.
Ndio.
Kote napatikana hivyo Mick Singer. Yeah, YouTube unapata Mick Singer, Facebook, Twitter, kote Mixing.
All over.
Yep.
Yeah.
Sawa, Kusa, mimi naomba pia tujue unazipataje ngoma zako na hivi una video mpya, una ngoma mpya, tutambulishie pia hiyo, si ndio tunaondoka hivyo.
Yeah. Yeah, sure. Yeah. Okay, bwana, kwanza heshima kubwa iende kwa mwanangu sana Genius Genie, kwa sababu ndo kafanya mdundo huu hapa na watu wamempokea vizuri sana.
Yeah.
Lakini pia heshima nyingine kwa director Avi, ni kijana mdogo lakini ameonyesha uwezo mkubwa kwa kitu ambacho sikutarajia pia.
Yep.
Lakini pia namheshimu dadangu Maua Sama. Kingine ni watu wangu, mimi nawapenda sana. Ngoma iko kwenye digital platform zote zote duniani, kwa utakapoisearch tu Kusa Wenyewe utakuwa umenivusha pia. Kwa mimi nawashukuru na kuwapenda kwa sababu bila wao mimi sipo.
Mpo unaona madhara ya kuoa mapema.
Kwa nini?
Utasikia Maua Sama dadangu, wakati Maua Sama huyo kuna watu mwanangu. Beki azikabi babu.
Yaani hata hilo dadangu atamani kuitaja. Anyway, mimi naitwa Sogi, tulikuwa pamoja na Da City Boy, Da Boy Commissioner, lakini vile vile Mixing alikuwa hapa pamoja na Kusa, na hii ngoma inaitwa Wenyewe, Kusa akiwa na Maua Sama.
Yeah. What's that? One more time.
Au sio eh?
Yo, yo.
Inachezwa hapa kwa mara ya kwanza kwenye The Industry.
For real. Bye bye.